Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukuhabarisha mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa DR Congo, Fabrice Luamba Ngoma. Sote tunafahamu Fabrice Luamba Ngoma aka MT Midfield Teacher ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance kubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu uliomalizika 2023 2024. Lakini nyota huyu tunaona kwa upande mwingine msimu huu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi imekuwa ni ngumu kwa yeye kupata namba kwa sababu ya uwepo wa kiungo Augustine Okejepha sambamba na Mzamiru Yasin Selemba sambamba na Debora Fernandes Mavambo na mchezaji anayofahamika kwa jina la Yusuf Kagoma, kwa sababu ndio wachezaji ambao wanacheza katika namba yake, ambapo tunashuhudia kupitia dirisha kubwa la usajili meneja wa mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma aliweza kwenda hadharani na kudai kwamba mchezaji wake anatakiwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Kama Simba hawatotaka kumpa nafasi basi wamvunjie mkataba kwa sababu tayari walikuwa na ofa nyingine mezani, lakini Simba wameamua kubaki na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Lakini hivi sasa tunavyoongea, mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ameamua kurudi nchini kwao DR Congo, na tunashuhudia mechi ambazo Simba wameweza kucheza. Mchezaji Fabrice Luamba Ngoma hajaweza kuonekana katika mechi ambazo Simba Sports Club wameweza kucheza katika uwanja wa KMC Complex, ikiwapo mechi ya ligi kuu za NBC 2 Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka Fountain Gate, mchezo ambao Simba waliibuka na ushindi wa mabao 4-0, bila kusahau mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United, mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma hakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kiliweza kucheza mchezo huu. Sasa watu wengi wanajiuliza kuna nini kati ya mchezaji Fabrice Luamba Ngoma na kocha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu watu wengi walitarajia kumuona mchezaji Fabrice Luamba Ngoma katika mchezo wa kirafiki ambao Simba wamecheza dhidi ya kocha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, lakini mchezaji huyu hakuweza kuonekana katika mchezo. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, kwa nini Fabrice Luamba Ngoma hachezi mechi za Simba? Je, kwa nini Fabrice Luamba Ngoma ameondoka nchini Tanzania na kwenda nchini kwao DR Congo? Sasa majibu tunayo kupitia meneja wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Patrick Rweyemamu ameweza kuweka wazi sababu za mchezaji Fabrice Luamba Ngoma kuondoka nchini Tanzania kuelekea kwao Congo. Kwa hiyo kwa upande mwingine utakwenda kufahamu nini ambacho amekisema meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunanukuu maneno ambayo amesema Patrick Rweyemamu, meneja wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukiongelea ni meneja ambaye anasapoti pale kambini. Sasa tunanukuu maneno yake, anasemaje? Anasema hivi: Fabrice Ngoma kwa sasa alipata matatizo ya kifamilia, tumempa ruhusa wakati huu wa michezo ya kalenda ya FIFA ili aweze kutatua matatizo yake binafsi, matatizo ya kifamilia. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amalize matatizo yake ili arejee, twende Libya tukiwa na kikosi kamili. Kwa habari za ndani kabisa, sababu za mchezaji Fabrice Luamba Ngoma kurejea nchini kwao Kongo ni kwamba mchezaji huyu ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo matatizo haya Simba wameamua kumpa ruksa na kuweza kurejea nchini kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kusuluhisha matatizo yake. Kwa hiyo viongozi wa Simba kwa sasa wanamwombea mchezaji huyu aweze kumaliza matatizo yake ya kifamilia ili aweze kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuelekea pale nchini Libya katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli pale nchini Libya, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Septemba 15, 2024. Kwa hiyo ndio hivyo, sababu za Fabrice Luamba Ngoma kuondoka nchini Tanzania si kwamba ameitwa katika timu ya taifa DR Congo, bali ana matatizo ya kifamilia, ndiyo maana hajaweza kuonekana katika mechi ambazo Simba wameweza kucheza. Ikumbuke wachezaji wa Simba ambao wameweza kuitwa katika timu za taifa ni wachezaji sita. Katika wachezaji hao sita ambao wameweza kuitwa ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Steve Mukwala, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ameweza kuitwa naye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni golikipa Musa Kamara, bila kumsahau Edwin Balua, Ali Salim Katoro na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini waliobaki wengine wote wako kambini na tayari wameanza kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly Tripoli. Lakini kwa upande wa FABRICE Ngoma ndio hivyo, yuko nchini kwao Kongo akitatua matatizo yake ya kifamilia. Kwa Simba wanaamini nyota huyu ataweza kurecover na kuweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wenzake. Nini maoni, ni mtazamo kwa kile ambacho kimemtokea FABRICE Luamba Ngoma? Dondosha maoni katika comment na sitarudia kuyasoma maoni yako.